Kwa maoni yangu mimi, kwenye miaka ya hivi karibuni tangu Yanga amejipata, let's say kwenye hii miaka 4 ya mwisho, Yanga amepoteza mechi moja tu ya Ngao ya Jamii kule Tanga, lakini ukiangalia hapo nyuma kuna mechi mbili Fiston Mayele za Ngao ya Jamii kaiadhibu Simba. Kuna mechi ya mwisho amekutana nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga Maxi Nzengeli aliadhibu Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa miaka hii 4 hapa Yanga amekuwa na matokeo mazuri kwenye Ngao ya Jamii, ingawa mimi sio muumini wa historia kwenye mpira, hususan zinapokuja mechi kama hizi. Mimi maeneo kama haya huwa naona historia ina nafasi ndogo tu ya kukumbushana kilichotokea nyuma, lakini huwa sioni historia ikienda kuishi, especially kwa timu ambayo haijajipanga. Na mimi pia natofautiana na watu wengi sana kwa sasa. Zamani ilizoeleka mmoja anayekuwa timu yake inaonekana dhaifu anapokutana na mwenzake kwenye dabi anamfunga, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Huna timu unafungwa. Ukiangalia miaka 5 hapa tumeangalia Simba amepita kwenye dabi zote na Yanga kwenye hichi kipindi cha miaka 4 5. Mechi ambayo Simba akamfunga Yanga, amemfunga Yanga kwenye mechi ya goli 2-0, mechi ya mzunguko wa pili kwenye msimu wa mwaka juzi wakati Nabi yupo. Na Yanga walipofungwa ile mechi goli 2-0, walikuwa wamebakisha mechi chache kabla ya ligi kuisha, na still wakatangaza ubingwa, wakachukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nataka nitofautiane na watu wengi wanaoamini kwenye historia ya zamani, ukiwa na timu mbovu ukutana na mwenzako kwenye dabi, wewe mwenye timu mbovu unashinda. Sasa hivi imekuwa tofauti, ukiwa na timu mbovu unakandwa vizuri tu. Nakumbuka mwaka 2021 Yanga walikuwa na timu ya kawaida sana, timu mbovu, wakakutana na Simba, Yanga wakashika bomba kwenye fainali ya kombe la FA, lakini mwisho wa siku Yanga akakandwa. 2020 Yanga hivyo hivyo walikuwa na katimu mpeche mpeche, wakakutana na Simba nusu fainali ya kombe la FA, Yanga akakandwa chuma 4-1. Ukija hapa sasa hivi mwaka juzi tu hapa tunaangalia mwaka jana Simba amefungwa goli 5 na Yanga, Simba akiwa na timu mpeche mpeche. Ukienda mwaka msimu huu uliomalizika, mechi ya mwisho ya ligi Simba akachukua gongo mbili marefa kutoka Misri. Ukirudi tena nyuma hapo kuna mechi unakumbuka Simba amefungwa 2-1 na Yanga. Kwa hiyo mimi siamini sasa hivi ukiwa na timu mbovu unashinda. Kama unajiandaa vizuri, mimi naamini ndio una nafasi ya kushinda kwenye mchezo wa dabi. Zile zama za kusema ukiwa na timu mbovu lazima utashinda wewe, hizo kwangu mimi sione kama zinaishi kwa sasa. Sasa hivi mimi naona kila anayeshinda amejiandaa vizuri. Hata kwenye kipindi ambacho Simba wanamfunga Yanga goli 2 hapa mwaka juzi, Kibu Denis na Inonga wakiwafunga Yanga, Simba walijiandaa vizuri kwenye ule mchezo, walivyoingia walikuja tofauti na watu walivyokuwa wamewatarajia. Kwa mimi siamini kama historia kwenye mechi ya dabi ina nafasi kubwa eti ndio itatupa tafsiri ya mchezo. Mimi naona historia ina nafasi ndogo tu. The rest ni ubora wako, umejiandaaje siku hiyo kwenye mechi, basi unaweza kwenda kupata matokeo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.